Kocha mkuu wa Simba Abdelhak BENCHIKHA ameondoka Jumatano ya Februari 7 ya mwaka 2024 kwenda nchini kwao Algeria kushiriki kozi ya ukocha ya siku 5, hivyo hatakuwa sehemu ya benchi la ufundi la timu hiyo katika mechi mbili za ligi. Hayo yamesemwa na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally wakati akizungumza na Simba Media kufuatia safari hiyo ya kocha wao mkuu Abdelhak BENCHIKHA. Hata hivyo, BENCHIKHA anaondoka nchini ikiwa ni saa chache baada ya timu yake ya Simba kupoteza mchezo wa ligi dhidi ya Tanzania Prisons kwa kukubali kichapo cha bao 2-1 hapo jana katika dimba la CCM Jamhuri Morogoro. Mwalimu BENCHIKHA ameondoka kwenda nyumbani kwao Algeria ambako anaenda kushiriki kozi ya siku 5 akiwa nchini humo. Maana yake ni kwamba atakosa michezo miwili ya ligi kuu, mchezo dhidi ya Coastal Union March 9 na mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate March 12. Katika kipindi chote hicho ambacho mwalimu BENCHIKHA hatakuwa nchini Tanzania, atakuwa nje na majukumu yake ya ndani ya Simba. Mikoba na majukumu yake amemwachia msaidizi wake namba 1 kocha Farid, ambaye ni kocha mwenye uzoefu wa muda mrefu. Farid amekuwa msaidizi wa BENCHIKHA, msaada mkubwa kwake kwa muda mrefu. Mwalimu Farid ataendelea kusaidiana na mwalimu Suleiman Matola ambaye amekuwa wote tangu alipokuja hapa Tanzania. Mchezo wa Machi 15 dhidi ya Mashujaa FC, kocha BENCHIKHA atakuwa kwenye benchi la ufundi kuendelea na majukumu yake, amesema hivyo Ahmed Ally.